Haya, nipe papa nivae sasa. Ili nikibana navunja moja kwa moja mle mle.
Lakini mume wangu unakosea.
Nilishakwambia mara ngapi kuuliza mimi mume wako? Mimi ni mume wako.
Mana kipaji changu ni kipaji halisi sana.
Kama mnahisi kwamba sipo serious, basi mchukueni nani ili muamini mimi, namaanisha siwezi kufanya kazi labda baada ya nidhamu.
Hapana, hapana, shika. Shika kaka.
Eh?
Shika kaka.
Hey, unajua ifike kipindi kila mtu atunze heshima yake na kazi yake.
Hamna. Eh bana. Eh bana, nisikilizeni kwa makini. Hatuwezi kucancel project kwa sababu ya mtu mmoja. Yaani mimi siwezi kuahirisha mipango ya kwenda kushuti kwa sababu ya mtu mmoja kakosa nidhamu. Ha? Omaya, wewe umekosa nidhamu. Kilichokuponza wewe ni heshima. Kwa hiyo basi, kwa jinsi tulivyojiandaa kwa muda mrefu, hatuwezi tuahirishe kwa sababu ya mtu mmoja. Bana Omaya, toka.
Omaya, si utoke.
Omaya, toka, utatuharibia. Tuna kikao kidogo hapa.
Toka bana, ticha ameshasema utoke.
Eh bana, Omaya, toka.
Nawaza kukata tamaa, napitia changamoto kutimiza ndoto zangu, kisa ni sanaa. Niliuza mwili wangu nitimize ndoto zangu, nimeambulia maradhi. Oh, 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 sanaa.
Ni kweli kabisa. Wasanii nadhani hili mmeliona. Wewe ukikosa nidhamu lazima hautofanikiwa. Heshima ndio msingi wako. Kwa hiyo mlichokiona kimejitokeza ni kweli, amekosa nidhamu. Kwa hiyo mimi sina huruma na yeye, ni kweli. Kwa hiyo turejee kwenye pointi, ni kwamba sina mengi. Nyinyi mliobaki ndio mmechaguliwa kuingia kwenye hii project ya kwenda kushoot movie. Kwa hiyo kesho asubuhi sana mapema unatakiwa uwahi kwa ajili ya kuingia location tuanze kushuti. Kwa hiyo
Nadhani kingine Jaipa ndio hivi.
Niko hapa.
Ah, Jaipa jiweke sawa. Ka fresh, lakini Marwa nani yule ni Kiti Aketi.
akiti. Akiti,
Yes, Aketi. Lakini pia wengine
yeah.
mjiandae sawa sawa kabisa. Lakini hapa naomba tubaki na huyu ambaye ni mhusika mkuu. Nitabaki naye kidogo kwa ajili ya maelekezo fulani.
Ah, sawa, haina shida.
Neema kidogo tunaomba kwa ajili ya kumwelekeza script ya mwisho.
Wengine jamani, mnaweza kwenda kujiandaa.
Nilipe tu, mimi nataka unilipe tu. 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 Poteza wangu muda, shule nikavuruga, umekuwa msaliti.
Nadhani umeona. Nilikwambia sishindwi kitu. Na siku zote mpe mtihani yoyote mnyama yoyote, haswa chui au tiger, hawezi akafeli katika mtihani.
Nadhani umeona nilichokuahidi ndicho nimekitekeleza, na kwa namna yote ile, ukiacha tu nilichokuahidi, lakini pia wewe ni miongoni mwa watu wenye vipaji. Hata kulia pale umelia vizuri sana, hujapiga kelele sana. Inaonekana hata sauti zingine kunakohitajika kulia una sauti chini zaidi hapo, kwa hiyo huwezi kuleta shida. Sasa hivyo namaanisha hivi, kwa kuwa nimetimiza ahadi yangu, na sio hapo tu, baada ya kushuti nitafanya utaratibu wote, tutoke hapo nikupeleke Dar es Salaam ukafanye kazi hata na Johawi wa Kanumba na wengineo. Hivyo sasa inatakiwa leo uje geto Chiwa, ahadi yangu nimetekeleza. Kifupi, naweza kufanya vyovyote vile ninavyoweza. Kama huwezi kufika, naweza kucancel kwa dakika moja nikiweka mwingine. Ya, unasemaje?
Sawa, nitakuja.
Safi sana. Unajua nimefurahi sana kwa kweli, na kitu kingine labda tu wewe unajua kucheza na fursa, hivyo basi utafikia malengo. Tunaweza kuondoka.
Oh sana, mana kipaji changu ni kipaji halisi sana.
Sikiza kwa kitu sister. Sawa.
Kukata tamaa, napitia changamoto kutimiza ndoto zangu.
Kwenye maisha hakuna dhambi kubwa kama kukata tamaa. Unatakiwa uipambanie ndoto yako. Yaani kwa ajili yako wewe, mimi niko tayari kupambana na kitu chochote kile. Ikiwezekana hata serikali na uwezo kupambana nayo ili wewe uweze kutimiza ndoto zako.
Niliuza mwili wangu nitimize ndoto zangu, nimeambulia malandi.
Hatuwezi kucancel project kwa sababu ya mtu mmoja. Omaya, wewe umekosa nidhamu kwa sababu ya mtu mmoja. Bana Omaya, toka.
Oh sana, ni kipaji changu.
Omaya, si utoke.
Oh sana, oh sana, mana kipaji changu ni kipaji halisi sana.
Nilipe tu, mi nataka unilipe tu. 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 Poteza wangu muda, shule nikavuruga, umekuwa msaliti Yuda, hadi najuta ni mpakani hii sana nye acheni tu, mi nalewa till I die. Mewekeza pesa mingi haijanilipa bado naidai. Toka niko skuli na upepo ila sivumi, chagombana na wazazi wakiamini ni huni. Changamoto za sanaa usichukulia kawaida, kama unabishi muuliza tachozi rider. Sometimes not sleep, tunakesha location. Dadu ukileta mgomo, sponsor hakusapota, nataka rushwa ya ngono. Shout it to my brother, unaniunga mkono.
Director Khan, unaweza ukaniambia vile vidonge vya nini ndani?
Vidonge vipi baby?
Hivyo kwenye kopo ni vya nini?
Unajua kila nyumba lazima uhakikishe na Panado, paracetamol, kuhakikisha kutuliza mafua yapo. Sasa nikosa hata vidonge. Siugui mimi au?
Unataka kuniona mimi mtoto mdogo sana eti? Vile vidonge mimi navijua. Vidonge vile ni vya ukimwi. Kwa nini hukuniambia kama umeathirika? Eh? Hivyo kaka, mbona huna huruma wewe? Unafikiri mimi nitaweka wapi uso wangu? Kaka ananitegemea. Tumeachwa wawili tu mimi na kaka yangu ananitegemea. Kwa ameamua kukatisha ndoto zangu. Kaka yangu ananitegemea.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Yaani unafoka sana, unazungumza sana. Yaani mimi nikajua unatoa machozi kwa kukumbukia kitu ambacho kimetendeka chumbani. Yaani kumbe unapiga kelele kwa sababu ya vitu vya kipuzi. Ukimwi. Wewe ndio wa kwanza au mimi ndio wa kwanza? Haya, mimi niliupata hapa. Nienda kuchimba. Eh? Nilichimba. Haya, huyo kakako mara kutegemea na mamako mara kutegemea. Haya, hawana miguu. Sasa sikia kwamba kitu kimoja. Kila kitu kinahitaji gharama. Hakuna unaweza fanikiwa pasipo kutoa damu yoyote ile. Sasa wewe hujatoa damu, mshukuru Mungu. Wengine wanaoa watoto, lakini wewe hata mtoto wala hujaoa na bado mpya kabisa. Mbona mimi nipo hivi? Mimi mpuzi? Anakuuliza mimi mjinga? Alafu usichokijua, wakati mechi inaendelea nimetumia mfumo wa 442, mfumo wa kujizuia. Hakuna chochote kilichotokea kwako. Uelewe nini wewe?
Muongo wewe.
Kisa ni sanaa, niliuza mwili wangu nitimize ndoto zangu, nimeambulia malandi. Oh, oh, oh. Oh, sanaa ni kipaji changu.
Nilipe tu, mi nataka unilipe tu. Nilipe tu, mi nataka unilipe tu.
Wewe.
Nilipe.
Mbona kama vile upo sawa? Eh?
Kaka, mimi hapa
Sasa mimi hapa nitoke shida, nitoke.
nimeenda kupima, nimekutwa nimeathirika.
Mayo. Tayari. Nilikwambia kwa unaenda kwenye mapumbavu yako, uache. Ona sasa uweza kana kwa kajiko, kapitiu. Hivi wewe ni mdogo wangu wa mjikoro kusala hospitali.
Wewe nilikwambiaje kwenye mapumbavu yako kunaenda? Hivi mbona yani wengine madada zako wote wana heshima, banemero balole ba Monica, bakakesha mpaka watu tanasi. Wewe husikia kile unachoambiwa. Ona sasa tayari umeshaathirika. Hivi wewe mimi mama nitamwambiaje? Na kongoleka konki kona loko nangaka kwa maraya. Eh? Nakuuliza wewe. Nisikilize nikwambie. Urecha umukaburi ureji yene. Nilikuzuia kunenda kwenye mapumbavu yako lakini utanikwile. Sasa nisikilize. Hakuna cha kunywa shitonge. Oche, tukujeke. Unaudindirigwa mtu kwako, unaudindirigwa. Usikie kabisa. Nilikuzuia vizuri kabisa usiende kwenye mapumbavu yako. Ukisema kuna mbavu simu nikakuzuia. Ona sasa tayari. Wewe unakuwa kikoro. Ukoyera nako. Ulikuwa unasema uwe star, uwe star. Nikakwambia ustar wa cheni Marekani akakoyeta kuchina hip hop ji na urembo star. Tayari umekuja na ustar sasa. Nenda kanda yo, toka. Toka kwanza hapa. Toka. Change. Wanhinkone wewe. Hivi wewe ni mdogo wangu geto wewe. Yani unadebe. Natakuwa nimeketi no kwizoko. Mbona ni kama mdogo ndoro chanto mimwe chato. Ah! Hivi. Yani hao ndio wameniharibia mimi mdogo wangu. Mpaka leo wamepata VVU. Lazima niwatafute. Hapo ndipo watanijua mimi nikaenda msukuma hapa kuelimika. Wana watata kwa ndoro chanto mimwa. Hawanijui mimi. Unamsababishia matatizo mdogo wangu. Ah! Lazima niwatafute.
Kisa ni sanaa, niliuza mwili wangu nitimize ndoto zangu.